Yes guys, hello hello, mko aje guys? Guys, hii mambo ya Alex, hii mambo ya Agent Alex, eh? Inafaa tuanzie pale mwanzo. Who is behind this all? Kama Alex ni wa kutetewa kwamba hajafanya anything bad, mtu wa kwanza kutetea Alex, Alex ako na faili yake. Before any officer aende mission ama apewe mission, kuna mkubwa wake ambaye anampa ile mission. So before Alex was accepted to do this mission of Pastor J, kuna yule ambaye alimpa kibali go. Juu hawezi toka tu station anaenda kwa mission ya Pastor J. Kuna yule mkubwa wake ambaye alimruhusu afanye nini, aende kwa hii mission. Huyu mkubwa wake ndiye angesimama kutetea Alex, kwa sababu Alex anapeana report zote vile mambo imeenda. Hata Alex kushikiwa kule Garissa, wakati walishikwa wakapelekwa cell, Huyo mkubwa wake ndiye angezuia kila kitu, ndiye angewatetea. Yes, just one call, mambo iko sawa. But he failed. Number two, wakati walimaliza wakarudi hapa Nairobi, walipokuwa wamepata Kibe na wakamleta Nairobi hapa kwa hospitali, Mama Alex alikuwa mgonjwa, walikuwa in the same hospital. Wakiwa pale kwa hospitali, hii mambo ya IPOA ndio ilikuwa inapangwa. Yes, hii mambo ya IPOA ndio ilikuwa inapangwa. Sarakazi ilikuwa pale kwa hospitali. After that kidogo kidogo ndio huyu ati Alex anakuja kushikwa na mtu wa IPOA. Mkubwa wake is behind this. Kila kitu. Yule ambaye alimpa kibali ya kufanya hii mission ako behind everything, everything, hata hawezi tudanganya. Also his fellow colleagues, maofisa wenzake pia wako behind this. Most of the officers hawapendi mtu kusaidia, wapendangi mtu ati mtu anaenda kusaidia. Unaenda kusaidia nini? They don't have that heart ya kusaidia. So lazima wakuchimbie, lazima wakuharibie. And also IPOA came with unakula hongo. These people in their minds they know Pastor J analipaga Alex. Hata Alex akilipwa mshahara yake ya kawaida, pia Pastor J anamlipa. That's why unaona hadi hata akiwa kule Garissa mamake akiwa mgonjwa, already walikuwa wamemnyima do. Usijua lazima walimtumia 15K peke yake out of 70,000. So hii mambo ilianza tu mapema na imekuwa ikipangwa slow by slow until imekuja ikalipuka. And so Tycoon has paid yule ambaye allow Agent Alex akuje kwa mission ya Pastor J, ameshamlipa. Huyo mkubwa wa Alex yeye ndiye ameplan kila kitu, akakubali hii pesa ya Tycoon, kila kitu. Yeye ndiye ameplan everything. Even IPOA man or IPOA guy has been paid Hiyo pesa yenye mnasikia cash bail, sijui cash bail 450K ni yao watagawana, haiendi popote. Ni yao watagawana, kwa sababu kama wangeitisha hii mambo ya koti, tungesema pesa itafanya nini? Itabaki kotini, lakini there is no court anywhere. And then huyu IPOA ana insist Bella afute videos. Why? They know what they are doing is not correct. Wanataka afute evidence za nini? That's why hawajampeleka kotini, kwa sababu wanajua atashinda kesi. Hao hawana any evidence. IPOA hana any evidence at all, hana chochote. Alex kama angepewa lawyer, hii mambo ingekuwa rahisi. Hata hatungefika at 450 cash bail ya nini? Who is giving that cash? Eh? Nani huyu anaitisha cash? Who is that? Who is in need with that cash? Who is that person? Jiulizeni, ni nani huyu anataka hii cash bail? Kwa sababu hakuna koti, who else? Si ni wao tu wanataka hiyo pesa wagawane? Yes. And IPOA man amelipwa mamilioni ya pesa, mamilioni ya pesa. Na hata Bella mkimuita pale, you are doing nothing. Huyu jamaa from the first kitu ile tu masaa yenye aliingia kwako, hata huyu mtu si wa kueleweka. Anajifanya crazy ndio msisanitize simu yake, maana anajua wana sanitizingi simu, so lazima ajifanye hivyo ndio msishike simu, guys. So kwa ile pesa yenye wamelipwa pia hii ya Agent Alex wanataka pia kugawana, lakini kama Pastor J angekuwa tu na ofisa mzuri wa kumsaidia, hii mambo wangesema ifike kotini. Hii mambo wangesema ifike kotini, agent atafute lawyer mzuri na hii kesi ingeisha, maana vitu zote ni uongo. And then huyu IPOA anatishia tishia tu, yaani hata kazi ya Mary iko in risk, at risk. Kazi ya Afande Miriam at risk. Anatishia tishia tu hadi anataka kushika Bella aende nini kufanya nini kwa cell? Bella amefanya nini? Bella ni YouTuber, ni content creator, nothing to do with the YouTube. IPOA anainsist YouTube, YouTube mnalipwa YouTube. Yaani pesa yenye mtu analipwa YouTube inakumia nini? Yake ya kazi inaumanga nani? Si analipwanga kwa IPOA wake. Hiyo pesa yake iliwahi uma nani? Bella hana kazi ingine, is a YouTuber. Si, wakimlipa shida iko wapi? Hakuna shida. Eh? Watu ubehave namna gani? Najua mimi saa zingine wanaangalia mtu, naambia tu Mungu, yani kama ningelikuwa tu na nguvu tu nione tu mtu anafanya madhambi na yani naenda tu na mnyonga tu yani. I don't like my people. Bella akishikwa nako na bora anaenda kufanya nini sel? Pastor J kasirika, ambia Mungu apunish kila mtu, wakuja wakijikuna wakilia, kila mtu ajikune one week. Tuma mjikuno kwa kila mtu ako in hand in this, eh? Kwa kila mtu ambaye anataka Agent Alex aumie, tumia yeye mjikuno, wakina Tycoon, wakina Oti, wewe uko na uwezo, amrisha, amrisha, sukuma huko hata makunguni ziwashinde zikiwauma, sukuma hiyo kitu. Kila mtu na kila mtu mwenye in this, sukuma mjikuno atakuwa anakuja in person kuomba msamaha, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Uko na uwezo wa kufanya anything. Kwani utashinda kuumia mara ngapi? And you have that power. Yes, fanya kitu wajue kuna Mungu ambaye alituumba. Eh? Wajue kila mtu ni ako sawa mbele za Bwana. Tuma kitu wao watu wakuja wakilia. Umelia ya kutosha, Pastor J, fanya jambo. Bye bye guys.